Nijui. So kunasema ati hii kitu ni wanafanya crime.
Wameshindwa kutafutana na wewe.
Eh? Hebu niambie crime wamefanya. Umejua, niambie crime wamefanya.
Hujui crime wamefanya?
Wamefanya crime gani? Hii kazi hata ward admin ya Mgumuina amejua inaifanya. Hata kama what I mean, even
Ati ni ya?
Bwana, pea watu chuani waende.
kama MCA. Pigia kama.
Wape chuani.
Kama Kama anajua uko wapi?
Eh? Eh? Eh, mpigie.
Ako wapi?
Eh?
Wape chuani waende.
Eh?
Haina shida, wacha record. Kwanza ndiye anaendelea kuniweka hasira.
Hasira gani bwana?
Sasa kucheka lakini
Hmm? Ah, unajua ukuja uniambie ni crime gani tumefanya, you come to harass my people because our party inafati usiku mchana.
Kama wapati si wapewe barua ya kuonyesha mnafaa mjenge usiku.
Eh? But you guys doing crime. Hii hata ni kazi ya Kanjo Zakaja.
Nikuulize,
Tumeiba nani? Hebu niambie tumeibia nani?
Hata sioni haja ya kuongea na wewe.
Malisafi tafutie 2000 wape. Waende biashara. Wape kitu kidogo waende.
Hebu wacha hii simu.
Mijogo 2000 waende.
Ni 500 gidhi Malisafi.
Hey.
Nigi 500 gidhi. Utaanza kupelekana huko na ile pesa utatoa huko ni mingi hata kushinda hiyo 500.
Hey. They are making sense, guys. You are not supposed to work past 6 p.m. without notice. They are making me understand them.
That is not a work of police, Kenya Police. It's the work of Kenya.
Sasa umejua wao wako njaa. So umejua wao wako njaa. They are making sense. With them, me understand them. Making hata hapa juzi kuna wengine walishikwa unless ni slab ya juu, slab ni ilalangi.
Yeah, they are making sense.
Lakini hizo kazi za kelele za hiyo randa rrr, they are making sense. Na akipelekwa huko ndani watamlipisha 10,000 ama 20. Awapee 2000 aende.
2000 ama hata 500 kolo.
Eh, awapee hiyo pesa kidogo waende. They are making sense, guys. Hakuna kitu Malisafi anaweza fanya hapo, watamshika. They are making sense. Huwezi fanya hiyo kazi past saa ni saa 6 usiku na umesikia hiyo nini inapiga kelele hiyo kukata mbao. So I understand them. I understand them. Na hiyo ni residential area, kuna watu wanaishi hapo. Awapee 1,000 ama 2,000 waende kwenye wanaenda. Lawyer hatajui kujieleza.
Malisafi asikuwe rude kwa hao, awapate tu do hiyo story die. Kwa hiyo ni kitu wanataka.
Guys, hii story ya kukua upande ya karau, mimi naelewa. It is past midnight, no noise pollution. Nawaelewa. Ingekuwa kitu ndani ya nyumba umejifungia kwa nyumba, hakuna kelele nje inaeleweka. Lakini wako nje. Watamshika, watamshika. Hata mwandamani aje watamshika.
Huyo ni askari mwenye ako njaa, amezurura, ametafuta wakora, hajapata wakora, ametafuta walevi, hajapata walevi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Blackmailing people. The video has been editing. Sio ni yeye but imekuwa amekatwa huku nusu alafu imewekwa nusu. Huyo sio Ngilo guys. That video is null and void. Na ukileta ujinga hapa nitakutusi baya usangae. Sema Medi. Sema. Hi. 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 Wacha nikublock takataka hii. Ghasia. So the video imekuwa editing. Ukiangalia the video from the top, wacha ukiangalia video kutoka chini mpaka hapa kwa kiuno, ni black. From here to here ni meupe, ni ngilo. So that means video imekuwa editing. Wacheni kuharibia watu jina. That video imekuwa editing, guys. That's an edit video. It's very an edit video and we will not accept anyone to haribu jina ya client wangu. Video imekuwa edited. Hiyo video is null and void. Umesikia? Mwache kuharibia watu jina. Nitafute watu wengine na Omondi. Ngoja. There is video going on. The video is null and void. Video imekuwa edited. We will not accept. That was not my client. My client anakuwa meupe full body. They edit the video. We will not accept, and that video is null and void. Omondi,
Malisafi,
we umeshaona hiyo video?
Mtu anadinya Jilo kwa hiyo video sio Samir. The video sio Captain Samir anamdinya.
Ndio nasema I'm the lawyer of the family. I'm the lawyer. I'm the family lawyer. And video is editing. Video ni AI. And anyone will share the video, we will take legal action against them. Video ni AI. I'm talking as a family lawyer. We are trying to investigate where video come from, but the video is editing. Na we Kolo, umeona hiyo video vile iko?
Niliona video last week on Monday.
So video imekuwa editing. Ukiona huku faka hapa.
Okay, Malisafi, nikuulize swali. Nikuulize swali, Malisafi, kwa wewe kama lawyer. Why do you think that any woman surrounding client wako uchi yake iko nje sahi? Any woman, Any woman surrounding client wako kuma yake iko nje.
Sorry?
Why? From the baby mama wa America to baby mama wa Kenya to baby Kiekure, why?
Because people are Because people are trying to lower my client down and we will not accept. The enemy is on work to people trying to lower my client down. Kolo, hata wewe ulikuwa na lot of enemy. They trying to bring you down. My client is innocent of this.
Including you.
My client is innocent of this because the video inalikiwa ni isemekane yeye ndiye ameanika. So my client is innocent by now. Ask another question.
Okay. Is your client aware of the reputational damages he's causing these women?
Is?
Is your client aware of the reputational damages he's causing these women?
Why my client be aware and the things not coming from his end? Why do you think my client must be aware and things not come on his end? My client is innocent.
Okay, so then
All the things not coming on. Wacha nikwambie, my client Captain Samir hizo vitu is not aware because I talk kutoka kwake. Remember hata ya Anabenta si yeye alikuwa amefanya nini ameanika. Ilitoka from something else. What make you think my client ndio anaanika hizi vitu?
The previous video in Abenta, your client admitted that he was the source of the video. He engaged with his wife on a video call. The wife decided to do a screen record and later shared with the sister. Then the videos go to the internet.
Oh, my client admit where?
On my life, he admitted me hosted him.
I remember that day. My client was drunk, and he comes from bar.
Msafi ni uwe.
My client was drunk. Yeah.
Yeah.
We, umeona hiyo kuma bana venye inakaa?
That's not, hiyo si kuma ya Ngilo, imekuwa edited.
Wewe unajua kuma ya Ngilo?
But uki see the video very well, imekuwa edited.
How do you know?
Because if you go as a when you con man your social media, you know how someone can edit. You know this thing. Vile hiyo kitu ukiona vile Ngilo kichwa imeshikana, umeona video ukiangalia vile that guy imekaa, kuna some thing like crutches hapo katikati. So ni I think is someone amechukua hiyo video kujaribu kukosanisha Ngilo na Captain Samir. Hiyo video imekuwa edited na hiyo ni AI kusema kweli.
Can I tell you something?
Uh-huh.
I have showed just a few minutes ago. Few minutes ago, I have showed evidences. Do you know the sister to Gilo told me that people wanamhanda that unknown people sent her uchi ya sister yake. She called me on Monday the 23rd at exactly 4:59 p.m.
Uh-huh.
That the sister is being blackmailed. Aliniambia vizuri sana. Ex-boyfriend za sister yake.
So who is blackmailing the sister?
Aliniambia vizuri sana that ex-boyfriends and other people who have slept with the sister before wanataka kuleak video zake. She told me that.
So wait a minute, Collins. Who has everyone has access? So you what make you think my clan is the one who leaked the video? You already accept the ex, you already accept is the ex leaked the video, not my client.
Now, it was
So what the case?
Now, in this case, we are not saying that your client leaked any video. What we are saying is, I asked you a very simple question. Why is it that any woman that your client has either slept with or amenyonga na yeye, tumeona kuma yake? Any woman.
Because a lot of people is my enemy of client, and my client have a lot of enemy. So anything, if you have a lot of enemy, anything can happen. You know, if you have a lot of enemy, people will hurt you. So my client is innocent. So when you say, for example, this video, nikisema is real. For example, nisema is real. My client was not there. Is someone doing that? So where is my client come from?
Okay, the thing is, you see, Malisafi, this is something that I think people are just trying to bring this girl down, okay? It is not even about Kiki, it is not about Samir, it is not about anybody.
Wacha nikwambie.
People are just trying to bring that girl down. The girl also has enemies.
Wait, there's someone want to bring the girl down, and that is mdomo from my client. Client wangu kama if you are willing to bring the girl down, client yangu amesema hata wai wacha bibi yake. Hata wai wacha, hata no matter what. They take the worth and those are the past. Hata imeleakiwa kama ni ukweli ni the past. Hiyo ilipata kama wako na client wangu. So that's the past and my client will never leave Ngilo. So those people because
Yeah, she explained very well that it is not Samir. She told me there are people who just want to bring the girl down. Okay.
So there's a lot of people don't want Samir akuwe na Ngilo. A lot of them, including them is your friend. I don't want to mention name. And if they think this thing, your friend is involved.
Na base tutapata kule.
So, and I don't want to involve anyone with that.
Don't mention my name. Don't mention my friend's name. Don't mention her name. Okay.
So
how do you think I am lawyer? I am now the lawyer of my friend moving forward. Don't mention my client's name here because you have no evidence.
And why are you mention my client name?
Don't mention my client's name. My client is very innocent.
Even you don't mention my client name.
Your client is a blackmailer.
Even your client is a blackmailer. Don't want them to be together. Because if that's the reason we blackmail the thing.
No. But my client is also a victim of your client.
Bring the evidence of the victim. Who leaked the video?
Last week a video was released. My client was tongue twisting. The tongue twister came from your client. Yes.
So my client said, okay, the day my client accept, but the client, I want to apologize on behalf of my client. He was drunk and hakujua anasema nini. So I beg my pardon, my pardon, my client alitoka kwa club, alikuwa mlevi, hata hakujua anaulizwa nini. So wacha nikwambie, umejua akisema once it's okay. When he repeats that word, he say only one thing, one time. And that means my client was drunk. So yeye my client ana hatia. Ya pili, the video is trending right now is not for my client, imekuwa edited. For that video, ukianga, for us go and watch that video very well. That video is go edited because enemy is on work.
So How have they managed to edit mpaka the voice ikuwe ya your client akimon?
Thank you. Do you know I can even take your voice and go and put it on another video?
I know, but how will I be morning? What about? How are you?
So the morning you gonna have formula. What's the formula? Oh,
Okay, let me ask you, senior counsel Malisafi. TikTok inaelekea wapi? You have been on this platform. Hii TikTok ya uchi ya Makuma imetoka wapi?
Because wa malaya kama wewe walikuja TikTok. Kitambo ulikuwa mzuri sana. Yeah, it's true.
Ai. Wewe ni umbwa takataka hii.
Oh, thank you. It's God above. How are you?
God above, hebu tumie Stella kwanza.
You bring your name. It's God above. We agree very well. You bring me lion on that my game. I don't want to mention you.
God above alinipromising lion.
It's God above.
Sasa so mbona TikTok sasa imekuwa tu kuma kia kuma ya kiango?
Let me tell you, Collins. I've been on this platform and the things is to kusema kweli without jokes, think where we are going is not now content. It's blackmailing, it's blackmailing and embarrassment on this TikTok, and which is not good. Collins, kitambo tulikuwa tuna host two guests na tunapata gift.
Yes.
Without yeah. So hii kitu most of them inaletwa watu walitoka Facebook. Hebu ngoja, kuna makarao wamekuja kusema.
Naendelea.
Hi boss, mambo? Uko poa? Eh?
Sisi tuko salama.
Aha. Kuna issue, kuna issue. Kuna issue.
Tuone hiyo issue ama wewe uione.
I'm the owner.
Eh,
Yes. Aha.
So you are the owner.
Yeah.
Utaamua aje?
Eh?
Utaamua aje?
Sio fundi wapati nafasi mchana.
Nani alisema?
Hmm?
Nani alisema?
What admin knows this thing imejengwa.
Eh?
What admin knows this thing?
Wanda Kanjo
Kanjo wamejua eh.
Oda admin ni nani?
anajua.
Eh, Kanjo is aware.
Leta barua zake.
Eh?
Leta barua Kanjo.
Si wako na barua umekupea?
Ati?
Ati barua umekupea?
So which crime am I made?
Eh?
Ni crime gani tumefanya?
Wewe una grade fundi anajua masaa yake.
Wewe una crime. Si uko na si wadi wanajua.
Eh? What wamejua? They are aware.
Wakijua wanakupeanga barua.
Eh?
Wanakupeanga barua wakijua
So tumefanya crime gani?
kuauthorize kujenga usiku.
Okay, you are dealing with crime issue. Ni tumefanya crime gani?
Unataka kujua?
Yeah, kama nimeona nimefanya crime unibebe kwa sababu I'm the owner.
Mimi siwezi kubeba, mimi nabeba fundi na mashini zake.
Unabeba fundi, I'm the owner. Eh?
Wewe utakuja kama unakuja kuwatetea labda.
Fundi anajua past 6
Eh?
Wewe unajenga?
hafai kufanya kazi.
Ati?
Past 6.
Wewe unajenga?
I'm the owner, mimi ndio owner.
Wewe ni owner, ujengi.
Eh. Eh, sijengi.
Sasa wewe ndakushika na nikufanyie nini?
Eh?
Na fundi anajua makosa yake.
So ni crime gani tumefanya? Hebu niambie.
Past 6.
Unataka ujue gani?
Eh?
Unaona ni kama
Amepoteza time yake ya kujenga. Anajua 6 to 6.
Ndio kazi yake anafaa kufanya unless ana permit.
Permit ya kujenga usiku.
Permit hata ikupeani inakuwa like mpaka saa 5 ama ni saa 4. Kumalizia labda ni kitu kama ile mjengo ya ghorofa inaitwa ile slab. Slab haiwezi achia katikati.
Mimi sijaiona hiyo.
Iko.
Eh?
Fundi mwenyewe anajua time yake.
Fundi iko.
Fundi anajua time yake ya kazi.
Eh?
Unless ako na permit yenye namwambia utachelewa hizi masaa.
Hii hata ni kitu inajengwa, ni walikuwa wanajenga imebaki kidogo hapo, ni sasa wapate nafasi mchana.
Sasa ni saa ngapi?
Hawapati nafasi mchana.
Hata ingekuwa saa 1 saa 2 hapo. Hii haipati.
But we are not doing crime.
Nani?
Nimekwambia I'm the owner of the shop. Tulikuwa tunafanya renovation. Eh? So hiyo kitu ilibaki wapati nafasi mchana.
Mimi nimekwambia hata sina shida naona yote. Kama ni hivyo, hii kazi isimamia hapa na tuandamane na fundi wako
Ate?
utaenda kuandikia yeye makosa yake, si utaona yenye nitaandika.
Makosa gani?
Ai. Ai.
Hiyo si kazi ya polisi, ni kazi ya kanjo.
Bwana, kwani ni wakanjo wamekuja ama ni kina nani?
But I think mnijui. So kunasema ati hii kitu ni wanafanya crime.
Nani amesema
Wameshinda kutafutana na wewe.
Eh? Hebu niambie crime wamefanya. Umejua, niambie crime wamefanya.
OG crime wamefanya?
Wamefanya crime gani? Hii kazi hata ward admin ya Mgumuina amejua inaifanya. Hata kama what I mean, even
Eh? Ati ni ya?
Bwana, pea watu chuani waende.
kama MCA pigia kama
Wape chuani.
Kama kama anajua uko hapa.
eh eh mpigie eh
Ako wapi?
Wape chuani waende.
Unajua na turekodi.
eh
Haina shida, wacha record. Kwanza ndiye anaendelea kuniweka hasira.
Hasira gani bwana?
Sasa ongea kucheka lakini
Hmm? Unajua ukuja uniambie ni crime gani tumefanya, you come to harass my people because our party party usiku mchana,
kama wapati si wapewe barua ya kuonyesha mnafaa mjenge usiku.
eh? But you guys doing crime. Hii hata ni kazi ya kanjo zakaja.
Nikuulize,
Tumeiba nani? Hebu niambie tumeibia nani?
hata sioni haja ya kuongea na wewe.
Malisafi tafute 2000 wape. Waende biashara. Wape kitu kidogo waende.
Tia hata 500.
Malisafi midogo 2000 waende.
Hebu wacha hii simu.
Ni 500 gidhi mali safi.
Hey.
Nigi 500 gidhi. Utaanza kupelekana huko na ile pesa utatoa huko ni mingi hata kushinda hiyo 500.
Hey. They are making sense, guys. You are not supposed to work past 6 p.m. without notice. They are making me understand them.
But again, that is not a work of police, Kenya Police. It's the work of Kanjo.
Sasa umejua wao wako njaa. So umejua wao wako njaa. They are making sense with them. Me understand them. Making hata hapa juzi kuna wengine walishikwa unless ni slab ya juu, slab ni ilalangi.
Yeah, they are making sense.
Lakini hizo kazi za kelele za hiyo randa rrr, they are making sense. Na akipelekwa huko nani watamrudisha 10,000 ama 20. Awapee 2000 aende.
2000 ama hata 500 kolo.
Eh, awapee hiyo pesa kidogo waende. They are making sense, guys.
500.
Hakuna kitu Malisafi anaweza fanya hapo, watamshika. They are making sense. Huwezi fanya hiyo kazi past saa ni saa 6 usiku na umesikia hiyo nini inapiga kelele hiyo kukata mbao. So I understand them. I understand them. Na hiyo ni residential area, kuna watu wanaishi hapo.
No.
Awapee 1,000 ama 2,000 aende kwenye wanaenda. Lawyer hatajui kujieleza.
Hawakubali nifanye kazi. Juu mchana kuna vitu mingi sana. Unaona? Nikatoa kazi nifanye usiku. Mchana nitulie.
Malisafi asikuwe rude kwa hao, awapate tu do hiyo story die. Kwa hiyo ndio kitu wanataka.
Guys, hii story ya kukua upande ya karau, mimi naelewa. It is past midnight, no noise pollution. Nawaelewa. Ingekuwa kitu ndani ya nyumba umejifungia kwa nyumba, hakuna kelele nje, inaeleweka. Lakini wako nje. Watamshika, watamshika. Hata mwandamani aje watamshika.
Huyo ni askari mwenye ako njaa amezurura, ametafuta wakora hajapata wakora, ametafuta walevi hajapata walevi.
Is cooked and it will Take a long period ndio hao wasichana wajue Samir is a monster. It will take a very long period. Kila mtu mwenye alikuwa next to Samir tomorrow, things will go south, isemekane sijui sio yeye, sio, at the end of the day things will go back to him. Hakuna kitu kama hiyo. Jilo Ntinyari was happy when Hannah Benta, when he was telling Samir amuonyeshe uchi za Hannah Benta. Right now it is about me. I don't blame anybody else bwana. The moment you are next to Captain Samir, your goose is cooked. The moment you are next to Captain Samir, your goose is cooked. Hakuna kitu kingine. Your goose is cooked. Hakuna kuma mtu hatutawahi ona. Kama Samir amewahi kudinya ama amewahi nyoka wewe, dunia itaona kuma yako. Sawa? So it is not news that nani sijui ametolewa kuma akidinywa. It is not news, guys. Those are things we expect. Sawa? Ni mbaya mbaya sana. Sasa huyu ataambia watu nini? What will Jilo Ntinyari be talking about? Lakini let me tell you guys, okay? Hizi vitu za TikTokers ni za upuzi. Ni za upuzi bwana. Jilo ameolewa tu 2 months ago, kuma yake ishaonwa, kia ng'om, kia mara amefanya ya. Date TikTok at your own risk. These are just bullshit. Yaani hakunanga amani. Hakunanga amani. Hakunanga amani. Mi, guys, nyinyi hamjui venye uchi ya mwanamke huwa inaniuma sana ikilika. Hakunanga amani. Umetolewa juzi kia drama ufanywe nini kidogo kidogo kuma yako ndio hiyo. Ah, my friend, I don't know why ladies even still find the courage to date Captain Samir. Because hata awe ni Samir Janik, I blame him. Mi hakuna kitu you cannot convince me otherwise. Hata awe ni Samir Janik, I blame him. I blame him. Because do you know why I blame him? I want to tell you why. Sawa. And I want to reason with you guys without kuweka chuki. Do you know why I blame Samir? I want to reason with you guys. Samir, last week but one, uchi ya Nabenta ilikuwa kwa dunia. Aki tongue twist. And the person who was giving orders on how these pictures or videos should be displayed during a video call was who? Was who? Nani alikuwa anapeana instructions on how these videos were being played? Jilo Ntinyari, si ndio? Sasa Jilo akiwa anapeana instruction kwa video call. Sawa. All of a sudden, ati sasa uchi ya Jilo imeonekanwa. Let me tell you why I blame Samir. One of the victims worked really hard. One of the victims worked really hard for a revenge. Sitaki kumtaja jina. One of the victims that their videos were being scrolled by Captain Samir during the video call. One of the victims worked very hard for a revenge. And that is why you see now uchi ya Jilo Ntinyari ndio hiyo. Kwanza video zake za ex-boyfriend. They will work very hard to look for your ex-boyfriend. They will work very hard. Okay? Or maybe wacha ninyamaze. This is serious. Wacha ninyamaze nayo guys. Wacha ninyamaze nayo. Kuna nimekutumia video. Natumia nifanyie nini? Video niliona last week. The video that I saw last week is what you are sending me kufanyia nini? Delete hiyo video.
Kudinywa sio mbaya, lakini it is really really downgrading these women. Sijui kama nyinyi mnaona. Inawamaliza. Inawamaliza bana. Inawamaliza. Sijui kama nyinyi mnaona ama hamuonangi. Inawamaliza sana. This kind of uchi thing. Inawamaliza sana. Inawamaliza. Inawamaliza. Ni venye wao hawaoni kwa sababu ya kiburi na kujifanya strong on camera. Deep down inawamaliza sana guys. It is really doing these ladies bad. Hii maneno ya uchi sijui nini. Nataka kukula. Si mnaona mimi sijafurahia. Haya, wale wanafuatilia maisha yangu, today we have another pair of shoes. So, let me show you. For those who are following my life, today we have another pair of shoes again. So, today we have another pair of shoes in the house. See this one? They are different from the other ones. Wale wanafuatilia maisha yangu, today we have another pair of shoes delivered at the doorstep. Sawa? Yeah. Wale wanafuatilia maisha yangu watasema ni pesa ya matanga, kila mtu aende huyo mama yake anunue viatu kama ni pesa ya matanga. So we have another one today. So they are quite different from these ones. So they are different from this one. This is a Louis Vuitton. This one is different thing. So ni tofauti na hii. Okay? Yeah. Ni pesa ya matanga, haina shida. Kila mtu auwe mama yake apate hizo pesa za matanga. Okay? So, as I was saying, the all issues here, everybody I want to blame is Captain. Mimi siwezi blame Samira. Nyinyi hamjui nini kinaniuma. Nipe hiyo stand kamera. That one down there. Unaona blanket umefunika nayo hawe? Blanketi yake iko hapa ya white. Hiyo ni heavy sana. Hiyo atasweat in the next 3 minutes. Utachukua tu hapa heavy. I mean the lighter one ya white. Mfunike. Hiyo ukimfunika nayo hivyo. In the next 3 minutes ukienda kumgusa utapata utafikiria amemwagiwa maji. Unatoanga hizi viatu wapi? Natoa wapi? Kuna viatu za mtu zimepotea. Bas, wacha tukae chini sasa. Sasa hatutazunguka tena. Guys, mimi I blame Captain Samir. Hakuna kitu kingine. Because hizi uchi zote ni za wasichana watu wa Captain Samir. Sawa sawa. Haijawahi kwa Telegram and I am so disappointed the way most of you guys want those videos. Mnatamani kumea msichana mfanyie nini na nyinyi mademu? Huwa mnatamani kumea msichana mzuri mfanyie? Unataka kumea demu zako ufanyie nini? Kuluzu ni pesa ya matanga. Bwana. Acha nikule kwanza. Mnataka kumea msichana mzuri mfanyie? Those videos are so disgusting, man. Hata for the Zana Benta. Mtu mwenyewe anadinya jijile hata mboro yake isimame vizuri. MI. TikTok inaniboingi sana ikifika upande wa sehemu nyeti. TikTok huwa inanibo sana ikifika upande sehemu nyeti. Mtu anadinya jilo mwenyewe hata mboro haijasimama vizuri. Akienda makatupia. Hata bi ikiwa wasichana una stoop too low waki. Guys, from today hata ukienda kwa chali yako manze, chukua simu yake ukae nayo. Hizo ni aibu gani? Hizo video gani? Mimi niliona video ni Monday last week.
Mtu mwenyewe anadinya nini Jilo kwa hiyo video, hata mboro hajasimama. Zile mboro zenye unashika hapo, you see the way mtu mboro iko hivi, mtu anashika hapo ndio anavuta hivi ilazimisha kusimama, naelewa, ilazimishe kusimama. Hizo takataka gani? Ah, hata wanaharibu ngono, wananiharibia taste ya ngono. Hizo pia ni vitu za kurekodi. Mtu anadinya Jilo mwenyewe, huyu jamaa kwanza sijui mboro yake inakaa aje. Mimi ni fundi wa ngono, sitaki kuona mtu anaharibu ngono. Jilo anamoan nini kwa hiyo video? What was Jilo moaning? Ha? Sasa ile ni mtu anamoan nini? Kama niwachezee hiyo video msikie. Mimi sipendi, mimi hakuna vinanibamba na hizo vitu. I just find them disgusting. Guys, I swear they are so much disgusting. Mimi sifurahishwi na hizo video hata kidogo. I'm not happy with those videos. Regardless of what you're gonna say, sifurahishwi na hizo video. Zinanibore serious. Guys, hao wasichana wote kama Samir alianika bibi yake Nancy, from Nancy to Wanabenta to Samir to, I mean, to Paris, kia to Sabrina, kia to Wango. Ah. Manze. Ai. Hata kama wasichana wako desperate aje, wachaneni na Samir guys. Avoid Samir. Tucheze hiyo video eh. I knew very well. Okoth Mariam anasema aje?
There is video going on. The video is null and void. Video imekuwa edited. We will not accept. That was not my client. My client anakuwa meupe full body. They edit the video. We will not accept. And that video is null and void. Omondi,
Malisafi,
we umeshaona hiyo video?
Mtu anadinya Jilo kwa hiyo video sio Samir. The video sio Captain Samir.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.